E bwana, tunafahamu fika kuwa ni kama mwezi mmoja tu hivi toka Nandy alipojifungua mtoto wa kike, umeona ambaye amezaa na mume wake Billnass, na sasa hivi mzee baba yuko zake huko nje, huyu wa kuitwa Billnass, lakini Nandy yuko hapa Bongo. E bwana, sasa ni mwezi tu toka amepata mtoto, lakini bwana mambo bado ni moto. Yaani licha kwamba wamepata mtoto, lakini Nandy bwana kazi iko pale pale, haisimami. Sasa imeibua maswali mengi sana. Tunafahamu kabisa mama anapokuwa amejifungua mtoto basi anahitaji muda wa mapumziko. Hata serikalini huko, hata kwenye makampuni, kwenye kazi, watu wanapewa likizo hata miezi yake mitatu ya kutulia nyumbani kulea mtoto, umeona maternity. So tunashangaa bwana, Nandy vipi huyu? Yaani juzi tu kataka kujifungua mtoto, sasa hivi mtoto anatakiwa kunyonya kwa muda, anatakiwa kukaa karibu na mama yake kupata malezi, lakini mama bwana karudi kazini. Tumemwona studio mara kadhaa, umeona wakati ni mwezi tu sasa hivi bado mtoto mbichi anatakiwa awe karibu na mama yake apate maziwa, lakini tunamuona hapo yuko studio, inaonekana kabisa ni majira ya usiku. Sasa watu wanajiuliza huyu Nandy mtoto vipi yuko jamani, anamnyonyesha saa ngapi? Au ndo mambo ya kizungu yale bwana, namkamulia maziwa dada wa kazi atamnywesha na nini, au ndo tayari ameshaanza kunywa maziwa yale ya kopo ama ya ng'ombe na nini? Lakini bwana bado mtoto mdogo sana, kwa hiyo wacha bwana, kwa sababu yeye ndo ana mipango yake na anajua namna ambavyo anaweka ratiba zake, sio mbaya, anajua mpango wake. Lakini mashabiki bwana wamehoji hivyo, tukasema sasa bwana, wacha tufikishe kilio cha mashabiki wa Nandy ambao wanauliza Nandy inakuaje malezi ya mtoto, mbona tunakuona uko studio na sasa hivi hapa tunakuona tena leo umeingia studio, yupo Whozu hapo, yupo na producer S2 Keys kama ambavyo tumewaona hapo, inakuaje kuaje? Anyway, mwisho wa siku ndio kazi bwana. Ili mkono uende kinywani basi lazima ufanye kazi, na mtoto ili apate mahitaji yake na nini, kazi lazima iendelee. So Nandy huyo bwana hataki kulaza damu hata kidogo. Naomba nikuachie moment hii hapo uweze kujionea namna ambavyo wako studio hapo na kazi ambavyo zinakwenda za kurekodi muziki. Jukumu lako ni moja tu, subscribe ili usipitwe na stori zote za town ambazo zinakuwa zinaendelea. Tupo Facebook, tupo Instagram, bila kusahau kwenye TikTok. Kwa hiyo mambo yanakuwa fresh kabisa na unaendelea kuenjoy content safi kabisa kutoka hapa Msasa Online. Msasa kisasa zaidi.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi. Kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi. You make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.